NYAMI Simba.
Yes brother.
Kidogo mcheke kidogo bwana. Mchezo umeisha. Manunguniko ya wengi wanasema kwamba Kayoko hakuwa fair leo.
Ni manunguniko sio ya leo, ni manunguniko naweza nikasema sio ya leo kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania kumshutumu, yani kuwashutumu marefali wa Tanzania hususan kwenye mechi zetu hizi za dabi, iwe Ramadhani Kayoko, iwe Arajiga, iwe Jenisia Rukia, hawa marefa wote wanashutumiwa kwenye mechi za dabi endapo mmoja anapopoteza matokeo, unaelewa? Na sio hawa tu ambao nasema ni mashabiki wa mpira wa Tanzania, labda Simba leo au Yanga siku akifungwa au nani, mpaka wachambuzi wa Tanzania nao sometime wanaonaga hakuna fair kwa hawa marefa wa Tanzania, unaelewa? Lakini mimi nimejaribu kutanua kidogo akili yangu na kwenda mbali kidogo. Sijataka kuanza kushtumu kwa sababu nimekaa na mashabiki wenzangu wa Simba, kila mtu anamlalamikia. Nimeangalia kwenye magrupu ya Simba watu ambao waliokuwa wanaangalia mpira kwenye TV, unaelewa? Unajua pale uwanjani sometime kuna vitu vioni, watu kwenye TV wanakuambia kabisa kuna penalti mbili Arajiga kazi nyima, unaelewa? Hata mpira Da.
Kayoko. Unampa Zambia Arajiga.
Samani, anisamee bwana Ramadhani Kayoko.
Yule ni Kayoko bwana.
Unaelewa eh? Katunyima, unaelewa? Na hata goli ambalo amejifunga bwana Shomari Kapombe ni goli ambalo mpira unaonekana ulishatoka nje baada ya Ping Ping Kamara kucheza ule mpira tena kwa uhodari mkubwa zaidi. Kwa hiyo imetushtusha wengi kama dalili hii inakuwa hivi, ni mpira wa aina gani unachezwa Tanzania, ni mpira wa aina gani unachezwa kwenye mechi kubwa kama ya dabi ambaye ni mechi yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati na hususani hata Afrika nzima unaweza kusema ni mchezo bora zaidi kwa Afrika na kwa Tanzania kwa ujumla. Inaonekana sasa tunaupoteza mvuto huu mchezo kwa hii hali inayoendelea. Lakini nimejaribu nisikae kwenye ungo au nisikae upande wa mashabiki ambaye wanaomlaumu Ramadhani Kayoko kwa kuto kuchezesha fair mchezo wa leo. Nimejaribu kujitanua na kufikiria mbali sana, unaelewa? Kwa sababu kuna wale ambao nasemaga kila siku wanaosikiliza mpira vijiweni na kuna wale ambao wanaofuatilia mpira na kujua kwenye mpira ni kitu gani kinachofanyika. Bodi ya ligi ndo wanatoa idhini ya waamuzi, unaelewa, kabla ya masaa 72 kuelekea kwenye mchezo, unaelewa. Nafikiri kwamba kuna official kabisa kwamba timu zetu mbili viongozi wanaambiwa kwamba bwana, tunatarajia marefa fulani ndo waende kwenye mchezo ambao unaofuatia mchezo wenu, unaelewa, wewe na fulani, kwamba marefa waamuzi fulani ndo wataenda kusimamia jukumu la uamuzi kwenye mchezo huu, unaelewa eh? Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo statement au hiyo official kwenda kwa vilabu, vilabu vinabidi viconfirm kwamba okay, sawa, tumekubaliana na hicho. Ina maana muamuzi moja kwa moja anatangazwa kupitia peji za michezo na peji za TFF kwamba waamuzi wa mchezo fulani watakuwa fulani na fulani, unaelewa. Lakini endapo kama kuna mashaka, ina maana wanafanya hivi, endapo kama kuna mashaka ya muamuzi, ina maana viongozi nyinyi mko tayari ya kusema kwamba no, kwamba sisi huyu Mohamed Arajiga hatumuhitaji au Ramadhani Kayoko, Arajiga kanikaa sana. Ramadhani Kayoko hatumuhitaji kwenda kwenye mchezo wetu, unaelewa? Au waamuzi hawa watatu Ramadhani Kayoko, Arajiga pamoja na Jenisia Lukia kwenye mchezo wetu sisi mnapoenda kutafuta marefali hatuwataki kabisa hawa marefali au hawa waamuzi kwenye mchezo wetu, unaona? Ina maana mnawapa nafasi bodi ya ligi na TFF kwenda kukaa na kubageni ni refa gani au ni nani ataenda kuchezesha mchezo unaofuata. Lakini unaona kabisa kwamba viongozi wana confirm kwamba marefa wanatangaza, wanakubaliwa, wanakuja siku ya game, game inatokea kama hivyo, Simba anafungwa. Wanachama na mashabiki, macho yenu yote mnaegemezea kwa muamuzi kwamba muamuzi katuua, muamuzi si kafanya nini, lakini tunaangalia ni nani mwenye jukumu la kumuongoza Kayoko. Kayoko ni mfanyakazi, Ramadhani Kayoko ni mfanyakazi, ni kijana ambaye anatafuta riziki, unaelewa? Riziki yake mpaka sasa hivi hata ukimuuliza utaipata kwa njia gani hajui, unaelewa? Na yeye mwenyewe anatafuta, unaelewa? Hakuna njia iliyokuwa sahihi kwake kusema kwamba njia hii nitapata riziki yangu. Yeye anatafuta tafuta, yuko kwenye mechi, yuko huku anapambana, anapata riziki. Kwa hiyo hata likija fungu nalohisi wewe la kupewa, hawezi kuliacha na akijua hili mimi linanitoa kwenye maisha yangu. Na sio yeye Ramadhani Kayoko, hata hao wanaolalamika miongoni mwa mashabiki wa Simba wenzangu, unaelewa? Wewe leo ndo unakuwa muamuzi wa mchezo wa dabi kama huu, mtu anakuletea, kwa sababu watu wanazungumza mengi, mtu anakuletea kabisa, unaona kabisa nyuma ya panzia fungu ili hapa ambao unahisi wewe maisha yako yanaenda kuwa mazuri, utaliacha?
Huwezi kuliacha.
Tuongee ukweli, Mwenyezi Mungu yupo, hawezi kuliacha. Unaelewa? Hawezi kuliacha, au sio? Na kama hawezi kuliacha, unaelewa? Kwa nini unamshutumu? Kwa hiyo ni jukumu mimi natupa moja kwa moja kwa viongozi wetu wa Simba kwamba kwa wanavyoona kama kweli wanaungana na mashabiki wao kusema kwamba Ramadhani Kayoko katuumiza kwenye mechi ya leo, basi waseme kwamba tulishamkataa TFF akatulazimisha. Unaelewa, waseme. Na kama hawajafanya hivyo basi waendelee kunyamaza kimya, tujue tu kwamba walivyoamua walishakubaliana na kweli Ramadhani Kayoko katuumiza au hajatuumiza. Na mimi niseme niende mbali zaidi.
Nilikuwa naomba, najua Tanzania ni ngumu sana mtu wa kawaida kushauri ngazi fulani.
Bodi ya ligi ama TFF.
Bodi ya ligi, TFF, hata viongozi fulani ngumu sana mtu wa kawaida kutoa ushauri. Mimi nilikuwa na shauri. Kuna kipindi kulikuwa kuna viongozi fulani wa Simba na Yanga, kuna marefa waliwakataa. Wale marefa walivyowakataa, nafikiri bodi ya ligi na TFF walifika mbali mpaka kuanza kusema kwamba inawezekana kwenye dabi tukapata waamuzi kutoka nje wakaja kuchezesha dabi kwa kuchangia, kwamba timu zitachangia kiasi fulani, kwamba waamuzi watatoka nje watakuja kuchezesha mechi za dabi, gharama za huyo refa au hao waamuzi, unaelewa, kwenye mechi moja tu ya dabi, lakini mechi zote watachezesha hao wengine ambao tusio waamini.
Gharama za urefu sasa.
Lakini kwenye dabi tunataka haki itawale, sheria itawale, kwa sababu wote ni majiant, wote ni wakubwa, wote wanaweza kufanya chochote kwa wakati wote na kwa muda wote. Kwa hiyo ndio maana waamuzi wanahitajika watoke nje. Kwa hiyo imefika wakati sasa kwenye mechi za dabi haina haja ya kuchezesha waamuzi wetu wa ndani, kwa sababu hao wanaochezesha mechi zetu za ndani ni ndugu zetu tunawajua, unaelewa, ni jirani zetu tunawajua, ni shemeji zetu tunawajua. Kesho na kesho kutwa mimi nimeshikwa na hasira, labda na leo hii Ahmed Arajiga, kwa mashabiki wa Simba baadhi walivyokuwa na vitu moyoni, hata akimuona mtu njiani peke yake anaweza akamfanya chochote kama hana mtu yoyote wa kumwangalia. Kwa hiyo tuna hali ya hatari sana kwenye mpira wetu kama mtu anafikiria kitu kama hicho. Kwa hiyo ifike kipindi kwamba kuwanusuru na kunusuru hii dhahama kwamba waamuzi watoke nje. Unaelewa? Tunaweza tukachukua Kenya, tunaweza tukachukua Uganda, tunaweza tukachukua hata Egypt. Unaelewa? Hata Misri tunaweza tukachukua waamuzi kule na wakaja hapa. Ikiwezekana hata twende basi Ulaya.
Ulaya.
Kwa sababu sisi tunasema kwamba ndani ya Afrika pengine hujuma zitaendelea, twende Ulaya kwa wazungu moja kwa moja. Unaelewa? Kwa sababu mimi na imani TFF wanajua sheria za mpira kupitia CAF, kupitia FIFA, unaelewa? Wanaweza wakapata waamuzi wazuri tu kutoka nje wakaletwa kwetu, wakachezesha dabi yetu na ikawa historia kubwa duniani na Afrika kwamba dabi ile imeshindikanika kuchezesha waamuzi wa nyumbani, kwa sababu inaonekana waamuzi wa nyumbani kila muamuzi ana mapenzi na timu fulani. Kwa hiyo timu fulani ikichezeshwa muamuzi fulani inaonekana kabisa kuna hujuma. Kwa hiyo sasa hivi dabi ya Tanzania imeamua kuchezeshwa na marefali kutoka Europe,
Kuondoa fitna.
kuondoa fitna, kuondoa utata.
Kuondoa utata.
Nafikiri ni kitakuwa kitu kizuri, kwa sababu mimi nina imani hata hiyo wanasema video referee, unaelewa, video assistance referee VAR, kwamba nina imani hata kama ikija kuwekwa, kama ni marefa hawa wanatengenezwa ili waje wachezeshe, bado hujuma zitakuwepo.
Assistance VAR ile.
Unaelewa? Kwa sababu refa akiwa uwanjani anawategemea wale wa ndani ndio wamwambie kwamba hiyo ilikuwa faulo, hiyo alifanya. Sasa wale waliokuwa na ndani na huyu ni kitu kimoja.
Tofauti.
Bado tutaenda, kwa sababu tunaona hata Ulaya matukio yanatokea. Kwa hiyo mimi niseme tu ikifika dabi basi ujue kabisa refari anatoka Spain, au anatoka Ufaransa, au anatoka England, tujue kabisa anakuja kuchezesha dabi. Akimaliza dabi anaondoka zake, anapanda ndege anaondoka zake, shughuli imeisha.
Umezungumzia refari, umezungumzia bodi ya ligi, umezungumzia TFF. Mchezo kipindi cha kwanza ilionekana NYAMI Simba mliutawala mchezo, lakini makosa ya mchezaji mmoja mmoja yameenda kuwapelekea mpaka kupata matokeo ya aina hii. Ateba leo alipata nafasi yeye na Diarra, mwisho wa siku akafanya makosa ambayo tofauti na vile ambavyo walivyojaribu kutegemea mashabiki wa Simba. Umekionaje kiwango cha Ateba hii leo?
Mimi ndaendelea kusema na sitofuta maneno yangu niliyokuambia before kabla ya mchezo kwamba Ateba ni mchezaji tishio na Ateba kwenye ligi kuu hii mechi ya leo mimi nimwambie tu kama anajua Kiswahili na kama ataona hii clip nimwambie tu asife moyo kwenye mechi ya leo. Bado tuna matumaini naye sana wana Simba.
Sio waache utoto.
Aache tuna matumaini naye makubwa na anaweza kufanya vizuri, na hata ukiangalia kwenye mechi ya leo vitu vingi alikuwa anavifanya kwa wakati sahihi na kwenye muda mwafaka. Jinsi walivyompania ndo kile nilichokuwa nasema. Jinsi alivyopaniwa leo Ateba ndio ilikuwa milango kwa wengine kwenda kufanya maajabu. Unaelewa?
Kauli yake imemponza.
Kauli yake naweza nikasema haijamponza kwa sababu kauli yake ndio imemfanya mabeki wa Yanga, mwangalie kazi aliyokuwa anafanya Job. Asilimia 100 mipira mingi iliyokuwa inafika kwa Ateba, Job alikuwa hana uwezo wa kukabiliana na Ateba.
Uwezo wake mdogo.
Uwezo wake ulikuwa mdogo, ulikuwa unaonyesha, unaelewa? Lazima walikuwa waweze kumzingira watu watatu ndio walikuwa wanaweza kumnyang'anya mpira. Unaelewa? La sivyo ina maana Ateba leo angewaumiza. Lakini nizungumze, Simba kuna vitu bado. Kikosi chetu cha Simba Sports Club bado hakijakaa sawa. Kwa sababu unaona baada ya kuumia Yusuf Kagoma, unaelewa, anatolewa nje, anayekuja mbadala unaona kabisa ile nafasi haikavi vile inavyotakiwa. Unaelewa? Baada ya kuumia Hamza ndo kabisa timu ikaanza kudoda na pale ndo alipotushambulia na kupata hilo goli ambalo la kujifunga. Yeah.
Turudi kwa viongozi wa Simba. Usajili huu waliofanya kipindi hiki mmeridhishwa nao kiwango ambacho Simba leo wamekionyesha?
Usajili huu ambao waliofanya msimu ni usajili mzuri, lakini lazima tuongezee watu.
Eneo gani? Eneo gani?
Midfielder pale kati lazima kama anakuwa Yusuf Kagoma lazima tumtafute mtu ambaye anaweza kucheza box to box. Unaelewa eh? Aha, alikuwepo Mzamiru lakini naona Mzamiru sijui ni umri, sijui ni kitu gani kinachoendelea, majeraha yanamsumbua, basi vitu kama hivyo.
Majeraha yanamsumbua. Yuko Kajefa pale Nigeria.
Bado Kajefa bado hajaingia mchezoni.
Hajaingia mchezoni bado.
Na nyuma ukimtoa Shemaloni, ukimtoa Hamza, waliobaki bado hawawezi kufiti. Kwa hiyo inahitajika pia tupate watu vile vile.
Hamna kitu.
Kwa hiyo kikosi chetu mimi naweza nikasema bado tuendelee kukijenga. Hizi tetesi zinazosemekanika basi ziwe kweli. Hao wachezaji wanaohitajika ambao tunaona muhimu ndani ya Simba waletwe, waje wafanye maajabu. Na niseme tu kitu kimoja. Ni aheri tufocus tu shirikisho, tuna uhakika tunaweza tukaenda kufanya maajabu kuliko ligi kuu.
Kuchukua kombe.
Yes, shirikisho.
Ile ahadi yako bado nayo ile.
Yeah, ninayo bado. Naona kule kuna nafasi. Lakini ligi kuu ni sioni kwamba tunaweza tukapambana sana tukatoa nguvu kubwa sana kwenda kwenye ligi kuu kuchukua ubingwa.
Kwa nini isiwezekane?
Tumesha lose tayari pointi 5 ambaye tunaofukuzana naye japo yeye ana viporo, lakini tunahitaji kwa sababu tunaofukuzana Tanzania ni sisi tu wawili ambao tumecheza leo, Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Kwa hiyo tunahitaji ndugu yetu labda afungwe naye mchezo, asale naye mchezo.
Kwenye mpira inawezekana.
Inawezekana, lakini kipindi unavyotarajia mkeo lini atakuletea watoto ikiwa mwenyewe hufanyi vizuri, hizo ni ndoto blaza.
Nyami, inaonekana mmekatishwa tamaa mapema.
Tumeluzi pointi mapema sana.
Bado mechi chache Nyami.
Sare na Coast, kufungwa leo na mtani ni kitu ambacho kimetuumiza kwa kweli, kimetuumiza na kimetutoa nje ya reli. Hata tukiongea tu kusema mpira unataka hivi, lakini kiuhalisia imetutoa nje ya reli.
Neno la mwisho labda kwa Ramadhani Kayoko, mnatamani kumuona kwenye dabi lingine achezeshe?
Neno la mwisho sio kwa Ramadhani Kayoko, kwa waamuzi wote wanaochezesha dabi. Ni kama unajiona wewe una Mungu sana, unapenda sana kuishi, maisha yako marefu sana, ni bora wanavyokuambia bwana wewe unateuliwa kwenda kuchezesha dabi, ukaambia jamani mimi siwezi. Unaona sasa hivi mimi naswali swala 5, nipo kwa Mungu, nipo mambo yasiwe mengi, kwa sababu lawama zinavyoenda kila mtu anachukia vile anavyojisikia yeye.
Mambo sio mengi.
Unaelewa? Kwa hiyo nchi yetu kidogo kuna amani ya kutosha, watu hawamiliki silaha. Ingekuwa kama nchi zingine watu wanamiliki silaha, pengine hata uwanjani hapa unashangaa Ramadhani Kayoko mtu anatoka anampiga risasi hapa hapa.
Shukrani bwana.
Asante sana.